Naam, basi bila shaka mtazamaji wa Malenga Lugo TV, bila shaka ni kwamba kama tunavyojua Ramadhani iko karibu, Ramadhani inanukia, tunasema inanukia, bado siku kidogo, bado saa chache tu tuweze kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hata hivyo bila shaka niko na ndugu yangu hapa ambapo tutakuwa tunalonga mawili matatu kuhusiana na jinsi alivyojiandaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdalla Karisa Makumbo, mimi ni mkaji wa hapa kwa Mwango Miguu Saba.
Labda uniambie Abdalla Makumbo, umejiandaa vipi kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Kwa kusema kweli mimi nimejiandaa kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika. Siwezi sema kwamba umenipata kwa haraka. Kwa hivyo mimi nimejipanga kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunajua kwamba huwa kuna maakulat mazuri mazuri, kuna futari, kuna daku, lakini kuna wale ambao kwamba hawajiwezi na wale ambao kwamba wanajiweza.
Kabisa. Naam. Naam.
Je, unawashauri vipi wale ambao kwamba wanajiweza kwa hawa ambao kwamba hawajiwezi?
Kwa kusema kweli mimi nawashauri kwamba nyinyi ambao mko na Mwenyezi Mungu amewabariki na mko na zaidi, wasaidie wale ambao kwamba hawana, kwa sababu sahii hali yetu imekuwa ni ngumu, unaona. Kwa hivyo kuna wengine wakifunga wanastahili ikifika ile jioni wao kuna ule mshiko wa kufungua Ramadhani, wa kufungua ni Ramadhani yao, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu uwezo hakuna. Kwa hivyo wewe ambao uko na uwezo basi usaidie wale ambao hawana uwezo.
Na fauka ya hayo ni kwamba kuna wale ambao kwamba wamezoea kwamba ikifika ni Ramadhani wanajituma sana kwa swala, wanafanya ibada kwa sana, hawakosekani msikitini.
Naam. Kabisa.
Lakini Ramadhani inapoisha bila shaka huishia mitaani. Wale pia unawashauri vipi?
Mimi kwa kusema kweli nawashauri kwamba Ramadhani isifanye kama hiyo ndio Uislamu peke yake. Kwa hivyo kama wewe unafunga Ramadhani, basi vile ambavyo unafanya kwa Ramadhani, mwezi mtukufu wote wa Ramadhani unapoisha, basi ufanye vile vile kila siku, kwa sababu Mungu yuko pale pale kila siku.
Na basi bila shaka msikilizaji, wanajulikana kama Abdalla Makumbo, ambapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na jinsi alivyojiandaa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Basi bila shaka usikose kusubscribe my channel Malenga Lugo TV pale YouTube, vile vile pia nenda pale TikTok, search Malenga Lugo ni follow. Vile vile pia nenda pale upande wa Facebook, tunasema Facebook page yangu Malenga Lugo TV, nenda pale kwa Facebook account Malenga Lugo, bila shaka uweze kulike, kufollow this video.